Hello, kwa jina naitwa ShadoTube, karibu tena katika channel yetu. Siku ya leo ningependa kukuletea changamoto za kadi yetu ya N-card katika kivuko chetu cha Kigamboni. Napenda kuwashauri kwa wale ambao wameintroduce teknolojia hii katika kivuko hiki cha Kigamboni, licha kuwa ni sehemu ambayo inaonekana ni ya kuanzia ili kutatua changamoto za ukusanyaji wa mapato, lakini pia inakuwa na changamoto yake moja. Changamoto ambayo naiona katika kadi hii ni changamoto ya kujam kwa network katika kivuko chetu cha Kigamboni. So naomba sana sana kwa wahusika waliotengeneza kadi hii, kwa wahusika waliotengeneza teknolojia hii, ili iweze kutumika kwa usahihi, ili iweze kutumika kwa furaha zaidi kwa wananchi wote, na pia iweze kupelekwa maeneo mbalimbali, hasa kwenye mabasi ya kusafiria kwenda mikoani, mabasi ya mwendokasi, huduma za uwanjani na huduma zingine zote. Itakuwa ni rahisi mno endapo teknolojia hii itaboreshwa na kuwa bora zaidi kama wahusika wataiona changamoto hii. So napenda kutoa ushauri wangu kwa wale wote ambao wanahusika. Naombeni sana sana mliangalie swala hili la kadi hii. Ni kadi nzuri sana, kama nilivyoelezea video iliyopita, ni kadi nzuri ambayo ina vitu vingi sana ndani yake, ambayo haina makato zaidi ya kile ambacho unatumia. Ila changamoto inaonekana hapa ni usumbufu wa network. Nadhani ni network, sio wahudumu, ni network. Network ndo mara nyingi inasumbua ndani ya kadi hii. So napenda kwa husika jamani, narudia narudia narudia, naomba itatuliwe changamoto hii. Ni kadi nzuri, hatujakataa, lakini bado kuna changamoto ya kujam kwa network, inakuwa inaleta changamoto kwa wananchi ambao wanataka huduma kwa wakati na kwa muda mwafaka. So asante sana kwa ambao hujasubscribe, karibu sana. Bye. Kwa jina la ShadoTube, tukutane siku nyingine.